Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Waziri wa zamani wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Mansour Yusuf Himid amesema juhudi za kuondoa swala la mafuta na gesi katika orodha ya mambo ya muungano zilianza kufanyika chini ya serikali ya awamu ya sita chini ya Rais mstaafu Dr. Amani Abeid Karume. Mansour ambaye pia ni mshauri wa chama cha ACT Wazalendo ameyasema hayo wakati akihutubia mkutano wa hadhara wa chama hicho katika viwanja vya Gombani ya Kale, Pemba.
Katika kipindi chile cha serikali ya awamu ya sita ikiongozwa wakati huo rais akiwa Mheshimiwa Amani Abeid Karume, lilikuja lile swala la mafuta na gesi asilia. Nalikumbuka eh? Tukaamua kwa maksudi watafutwe wataalamu kutoka taasisi za Umoja wa Mataifa. Na tulifanya hivyo maksudi kwa sababu wale hawafungamani na upande wowote ule. Tulihofia kwamba tukiwatafuta wenye makampuni binafsi wanaweza fikra zao zikachukuliwa na maoni ya watu binafsi. Tulitaka kupata maoni yasokuwa na doa kutokana na watu wanaoheshimika, wanaotokana na taasisi zinazoheshimika na wenye wanataaluma wanaoheshimika, ili ufanyike upembuzi yakinifu na hatimaye kuishauri serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya namna ya kugawana mapato, namna bora ya kugawana mapato ya mafuta na gesi asilia, pamoja na kusimamia utaratibu wa utafutaji na uchimbaji wa mafuta hayo na gesi hiyo. Basi tukaichukua ripoti ile sisi tukaenda kwa wenzetu Tanganyika huko na tukawaeleza kwamba haya ndiyo maoni. Basi wallahi wakakataa. Taasisi inosimamia utafutaji na uendeshaji wa shughuli za mafuta bara TPDC wakalikataa kata kata. Serikali ya Muungano wakalikataa kata kata. Sasa sisi tukawaambia, jamani, Zanzibar ni nchi ndogo sana. Nyinyi huko bara Mwenyezi Mungu amewajalia neema kubwa sana. Basi tukasema kama hamtaki hivyo tugawane basi kwa asilimia 60 40, 60 chukueni nyinyi, 40 tupeni sisi. Wallahi na hilo wakalikataa. Mimi nikarudi kwa rais wangu nikamwambia, Mheshimiwa Rais, mimi hili siliwezi. Siwezi kuchuuza nchi yangu. Tulipeleke baraza la wawakilishi, mimi nitaeleza hisia zangu na waache wawakilishi waamue. Na kama mnakumbuka, ndani ya baraza nikawaita wezi wa mchana.
Naye mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho Ismail Jussa amesema kuna taarifa ya serikali ya awamu ya 8 ina mpango wa kubinafsisha kiwanja cha Makonyo bila ya ubinafsishaji wake ufanyike kwa uwazi, ikiwemo kutangazwa zabuni, jambo ambalo ni kinyume na sheria ya zabuni ya ushindani zilizopitishwa na Baraza la Wawakilishi Zanzibar.
Sasa nyie kuulizeni nyie wananchi wa Chake Chake, hivi kukodisha kiwanda cha Makonyo kuna dharura? Kwamba huwezi kufuata sheria ya manunuzi ya umma ukatangaza kwamba wewe unakodisha, mwenye kutaka alete bei yake, ushindanishe, alafu aamuliwe mtu kwa mujibu wa sheria, kwa ushindani wa wazi, kwa mujibu wa nchi yetu tunavyotaka, halafu aamuliwe mtu wa kupewa. Kwa nini kila mradi, kila ukodishaji, kila uuzaji una mtu wako mfukoni, kinyume na sheria? Sasa Unguja niliwaambia kule hakuna dharura hata moja, kwa sababu sheria imetaja katika kifungu cha 3 yepi ya dharura, sheria ya manunuzi ya umma ya mwaka 2016. Kifungu cha 67 imeeleza manunuzi katika hali ya dharura ni yepi.
Kifungu cha 71 hiyo alichoita yeye kutangaza zabuni kwa kampuni chache imeeleza, na kifungu cha 73 kimeeleza ukibidi kutafuta kampuni moja tu masharti yake ni nini. Hakuna uhalali wowote wa haya yanayofanyika.
Makamu mwenyekiti wa chama hicho Othman Masoud amesema mfumo wa muungano wa sasa unachangia Zanzibar kurudi nyuma kimaendeleo, huku nchi zingine za visiwa zikionekana kupata maendeleo kutokana na kuwa na mamlaka kamili.
Leo tuko kwenye dunia ambayo watu wanatazama mbele, wako mbele, tena visiwa nchi ndogo ndogo sana kuliko Zanzibar. Lakini leo sisi bado watu wako wanapanga kuingia kwenye uongozi kwa njia za ghilba, kwa njia za kuiba, kwa njia za kuua na kuhujumu wananchi wenzao. Leo tunawaona tumefanya sensa karibuni, 47% ya watu wa Zanzibar ni chini ya miaka 18. Maana ukiwa kiongozi lazima useme nina dhima, nina jukumu kubwa sana. Hawa chini ya miaka 18, hawa asilimia zaidi ya 70 ya watu wa nchi hii bado ni vijana wadogo. Matumaini yao na kuwapeleka mbele ili waishi kama wenzao, wasiwe wasindikizaji katika dunia hii, yako kwenye mabega ya viongozi. Hii ni nchi tumeingia tu kwenye muungano, na muungano ni makubaliano. Hata muungano huu tulionao, pamoja na ghilba zote zilizofanyika kuingizwa kwenye muungano, tumeingizwa, lakini bado kuna makubaliano. Makubaliano haya shida yake ni kwamba yamevunjwa. Sababu ya kuvunja ni kwa sababu hiyo ghilba iliyofikia mpaka tukaingizwa kwenye muungano, madhumuni tokea awali, tokea ilipopandikizwa mbegu, tokea mimba ya muungano ilipotungwa, ilikuwa msingi wake ni katika ghilba.
Chama cha ACT Wazalendo kimemaliza mikutano yake ya hadhara kisiwani Pemba na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu mikutano ya hadhara baada ya kuzuiwa kwa muda wa miaka 7.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.